Mwenda azimu wewe.
Na nishakwambiaga siku zote, haja ndogo haja kubwa ikikubana usiku niamshe ili nikupeleke. Maana Mungu ameumba viumbe tofauti. Kuna viumbe vinaona usiku na kuna viumbe vinaona mchana. Ndio maana nakwambiaga uniamshe kwa sababu lolote linalotokea mimi niwe najua. Lakini wewe Mama Ashura ukiamka tu unaondoka zako. Mimi muda mwingine nikiamka sikuone kitandani. Nakaa nawe mpaka usingizi unanipitia. Nije kurupuka tena umerudi. Naomba uniambie unaendaga wapi, kwa sababu kama unaendaga msalani dakika 3-5 mtu anakuwa amesharudi. Lakini unakaa muda mrefu sana.
Nimekwambia kabisa simtaki Amani. Subira yavuta heri. Mimi na wewe naona wewe unavuta shari. Kwa nini unamng'ang'ania yule? Mimi nakulea mjukuu wangu, nina maana. Uje upate mume mumeo wa kukutunza, eh? Nataka kijiji chote wakuonee wivu. Sasa kuna nani atakuonea wivu na kijitu kama kile? Kidutumi kikomavu kama kile. Na kwa nini uolewe na kizee? Kile sikiba
Bibi Tunu, bibi Tunu jamani. Bibi yangu wewe. Shikamoo bibi.
Marahaba.
Za hapa.
Nzuri.
Na kuna mjukuu wako.
Kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya, na wewe utafikiri zee la miaka 200. Sema shida yako, umefuata matembele, nikuchumie au unataka ndizi? Ndizi hazijakomaa.
Kwani wewe mimi kama sina mke? Sasa hayo matembele yataenda kupika nani?
We baba, kwanza tabia yako kufika hapa unaanza kucheka cheka kama kang'anga, mimi sipendi.
Yaani wewe utakuja kufa na pressure pamoja na vidonda vya tumbo kwa ajili ya huo wivu wako uliokuwa nao.
Kwa mimi na wivu, ina maana kuna sehemu kumbe unaendaga. Ndio maana mimi naona mimi nakuonea wivu wewe, si ndio?
Wewe mawenge yako ya usingizi.
Kwa mimi na mawenge, si ndio?
Eh.
Wewe ushawahi kulala hata siku moja ukaniona mimi ambapo sipo kitandani? Nikija kukubambanya Mama Ashura. Hey, hey. Utaniambia mbichi zinaiva au vilivyoiva ndio zinakuwaga mbichi? Wewe haya tu.
Mimi nimekuja kukusalimia tu bibi yangu.
We koma kuniita mi bibi yako. Sawa? Sina kadi la kliniki la wazazi wako hata mmoja. Utaniambiaje mi bibi? Tumeungana wapi? Kiumeni kikeni. Alafu kingine, mimi sikupendi. Na hapa kwangu sitaki uje. Agana na nyonga, miguu ipate kwenda. Na ukome kumsogelea mjukuu wangu. Umenielewa au unataka mpaka nibwate?
Nimekuelewa bibi.
Ah, mlango ule ulioingilia ndio utoke. Toka! Shetani. Jiangalie jinsi lilivyokuwa kaa ganga kienyeji. Eh! Lakini bibi yako mimi nimekuzalia nani? We mwehu nini? Sijamzaa babako wala mamako, sina makadi ya wazazi wako mimi. Pumbavu wewe. Toka hapa na kofia lako kaa uyoga. Hivi huu uchulo gani jamani? Eh? Ni namna ile hii vile vile. Vile eti ndo amuoe mjukuu wangu vile vile. La, la nasumaka. Yaani sio wenyewe wa hali ya chini. Tunachukua tena hali ya chini tunajitwika.
Huba, nguvu ya huba, nguvu ya huba.
Shoga yangu. Lile jana ume si ndo alishaanza kushtukia inshu.
Kushtukia ishu gani tena?
Si hayo mambo yetu.
Eh.
Ananiambia, "Oh, mimi na kikao na wewe leo." Nikamuuliza kikao gani? Iko kikao anasema eti oh, mimi naona mauzauza, oh, nikilala usiku mara muda mwingine na wewe haupo, uwaga unaenda wapi?
We na wewe. Hiyo kazi umejifunza leo au jana? Mtu ushakuwa konki, unamshinda bulldozer lile, unalishindwa nini? Kama unaona vitu vinalegalega kandamiza.
Eh.
Ununui bibi wewe, unachimba tu. Lisokomeze mpaka lisokomezeke. Hata labda liwe na akili tu libakishia kwenda chooni. Lakini wewe lote liwe mjumbe ndio.
Sawa udugu wangu nimekusikia.
Sija katuharibie mambo. Sasa kingine ndugu yangu.
Eh.
Ha! Jambo langu ndo lishakuwa mwemwele mwemwele. Ehe, kama chungu ndugu yangu kimeshainjikwa na vitu viko kikangoni. Kwa hiyo kikao kiko pambe, usikikose.
Naanzaje kukosa kwa mfano? Mapema kabla hata jua lijazama.
Ukikikosa Utaambiwa, lakini sio yote. Mengine watakuficha na watakwambia ya juu juu, ya ndani huyapati. Njoo ushuhudie babu. Ole wako niangushe.
Siwezi kukosa kwa.
Oh, tutusa sijui limenikataza. Habari hiyo sitaki. Upo nyonyo?
Nipo tiki.
Ah, hilo lako hilo shoga, kama sio lako la jirani yako mpelekee salamu.
Jamani.
Na ukalazimisha kukwamisha, kumbe ndo unazidi kuboresha.
Wewe Amani. Vipi? Maana nimekwisha kukutafuta chumbani kwako sikuoni, kumbe umekaa huku mwenyewe umejituliza, una mawazo kipita kiasi. Jamani, una nini eh?
Mama.
Abe.
Bibi yake Tunu hataki ni mwoe Tunu.
Hataki?
Ndio hataki mamangu.
Kwa nini?
Mpaka sasa hivi sielewi nini tatizo mama. Lakini mimi nampenda Tunu mama.
Emagasa magila mwibale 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 magasa magila mwibale mwibale kwibongo.
Siku zote penzi la kweli huwa Mwenyezi Mungu hulidhihirisha. Sawa mwanangu?
Mama.
Abe mwanangu.
Sidhani kwa hili. Bibi yake Tunu hataki kabisa. Na kila siku kuna vikwazo.
Hamna, Mwenyezi Mungu ataleta heri zake. Tukae tumwamini Mungu na tuombe sana. Mwenyezi Mungu atafika siku ataamua tu kwa hili penzi lako wewe na Tunu.
Sawa mamangu. Nashukuru kwa kunipa faraja kama hiyo.
Na ndio maana nipo naitwa mama.
Ni sawa lakini
Lakini nini? Katika penzi la kweli hakuna lakini.
Nguvu ya huba,
Katika maisha yangu hakuna mtu aliyewahi kuziba au kuzuia riziki yangu. Sio riziki tu, hata kwenye penzi langu. Siwezi kuruhusu mtu aweze kulivamia penzi langu na kulitia dosari. Ini hali nipo hai na nguvu na uwezo na jeuri pia ninayo. Sasa huyu Amani ni nani? Mdudu mdogo sana kwangu. Anawezaje kutikisa penzi langu? Anawezaje kuweka uzio kwenye uba langu? Hapana. Tunu ni mwanamke mrembo sana, na mimi Tizo ndo naitakiwa kummiliki, sio hicho kijamaa kifupi kama nukta. Lazima awe na mwanaume shababi, na ndio mimi Tizo. Amani ni nani? Siwezi kubali. Amani analazimisha kuona ubaya wangu dhahiri. Mimi ni mtu mbaya sana pale napoguswa ama penzi langu linapotikiswa. Nikihitaji changu nahitaji nikipate kwa wakati naotaka mimi na kwa namna nayotaka mimi, na sio mwanadamu ama mpumbavu kuzuia fungu langu au riziki yangu. Sasa nakwenda kumwonyesha Amani mimi ni nani.
Magasa mangila mwibale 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 magasa mangila mwibale mwibale kuyongo. Sasa wakati ndio umewadia, ule wakati wetu ambao tunakwenda kumteketeza kijana Amani ndio umefika sasa. Safi. Na wewe usitaki uhusike hata kidogo. Hii kazi nataifanya mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Olikwa,
nimekusikia.
Kuna siku niliokuwa naisubiri kwa hamu kama hii. Yule kijana alikuwa ananinyima amani kama jina lake. Sina raha na mjukuu wangu. Nikimtuma dukani nakuwa na wasiwasi, namfuatilia, najua tayari ataharibu mambo yangu. Lakini leo imefika na naamini kabisa bado hajatuharibia. Fanya kazi. Usikose. Usikose hata kiukucha.
Kwisha kabisa habari yake. Emakasa mangila mwibale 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 makasa mangila mwibale mwibale kwibongo.
Ai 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 ai.
Hata ukutane na nguvu za giza, chuki, visa na mikasa, bado haishindani na nguvu za huba huba.
Abe.
Ili bibi yako aone kama niko serious.
Mhm.
Nataka nilete barua.
Wewe. Kweli?
Ndiyo mpenzi wangu.
Jamani. Sasa ungesubiri kwanza.
Kwa hili sitakubali. Na ikishindikana lazima nikutoroshe.
Ila sawa. Nitafanyaje? Kwa vile nakupenda lazima nikubali.
Nilijua tu mpenzi wangu huwezi ukakataa. Sio tatizo. Tatizo huyo.
Ndio mwenyewe.
Bila shaka.
Tuondoke.
Bwana, mimi hata kukufuata wewe sijakuropoka. Na isitoshe kwenye huu mtaa wewe bado haujulikani sana. Mimi huyu mtu anaitwa Amani sitaki kabisa kumuona. Ananiharibia mambo yangu mimi ya kimahusiano na mtu wangu.
Okay.
Hivyo basi kama utaweza kufanya kazi, naomba unifanyie kazi yangu.
Nimewaita hapa taarifa nzuri sana ambayo imelazimika. Toligwa, ndio Toligwa, ni taarifa nzuri sana. Ndio. Leo ndio ile siku ambayo tunakwenda kumpoteza Amani, atoweke kabisa katika uso wa dunia hii. Malango malango.
Haunya.
Haunya. Malango malango. Haunya. Hii ndio furaha yetu. Habari ya Amani kwisha.
Hamna shida.
Kuhusu maslahi na malipo, hilo ondoa shaka kabisa. Yaani mimi ninachokitaka unikomeshee tu huyu mtu, na ikiwezekana akijaa kwenye mfumo.
Hicho kitu kidogo sana, ila nataka uniambie kiwango cha fedha tuliopatana mwanzo kiongezeke, kwa sababu tayari naona umebadilisha mawazo, kama nimalize kabisa.
Yaani kuhusu pesa, kuwa na amani kabisa. Wewe ukitaka hata saizi pesa ipo.
Okay.
Ila una uhakika kazi itafanyika?
Kaka, hizi kazi mimi nishafanya sio mara moja.
Malango malango. Haunya. Malango malango. Haunya.
Mama.
Abe.
Moyo wangu hauna furaha kabisa.
Kwa nini tena?
Na hizi ndo madili yangu, ndo maana hamahama mitaa. Leo niko huku, leo niko huku. Na kama unavyoelewa, mimi kijiji watu wengi bado hawanifahamu sana. Kwa kufahamu tukio na kuyeye kawaida tu. Unaelewa? Na kwanza usilolijua, yule jamaa na Tunu hawaendani hata kidogo. Nataka nikwambie, Tunu ni level zako wewe. Sasa yule kikaragosi hawezi kuishi na watoto mzuri.
Na ndio maana nakupa hili swala.
Najua unalimudu na lipo ndani ya uwezo wako. Siwezi nikamwacha mtoto mzuri kama yule amchukue mtoto mjinga mjinga mshamba mshamba tu.
Niachie hiyo kazi.
Sijui nini tatizo mamangu.
Mbona unanitia wasiwasi mwanangu?
Hamna mama. Siko vizuri kabisa mamangu. Sijawahi kusikia hali kama hii hata siku moja.
Basi kuwa na amani mwanangu, kama jina lako ulivyopewa.
Penzi langu sasa hivi lina maadui wengi sana mama.
Nguvu ya huba, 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 nguvu ya huba. Hata ukutane na nguvu za giza, chuki, visa na mikasa, bado haishindani na nguvu za huba, huba.